Kwa majina yangu naitwa Oscar Matias Daniel Eme. Nimezaliwa katika madhabahu hii na nikakulia kwenye madhabahu hii, na hata mafanikio nilionayo yametokana na madhabahu hii, kwa sababu ya kujifunza, kuelewa, kutambua na kutambulikana pia. Ukimwamini Yesu anaweza kukutambulisha kwa watu wengine hata wasiokufahamu. Unaweza ukaja huna chochote katika madhabahu hii ukatoka na kitu. Hili ninalosema ninamaanisha kwa sababu katika matarajio yangu sikudhania kama ningeweza kufika hapa, ila nilipomwamini Yesu, Yesu akaniaminisha kwa Baba na Baba akaniamini, na leo naaminika kwa watu wengine. Na mpaka sasa
Na tuseme hivi, sura yako ilikuwa inafananaje? Useme ukweli.
Hapo sasa ni pengine kama kifaru.
Ehe. Hebu tupe.
Ilifikia hatua baba akawa ananiita Mjaluo. Amen. Haleluya. Sasa kuna wakati mwingine shetani anaweza kukupiga mpaka maisha yako yakabadilika. Kuna wakati shetani anaweza kukupiga mpaka tabia yako ikabadilika, sura yako ikabadilika, hata mavazi yakabadilika. Haleluya. Lakini nilipomwamini Yesu amebadilisha maisha. Haleluya.
Kasura kanalipa.
Hendi sambabu.
Hendi samukei.
Yeye mke ninaye.
Sema na mke unaye kwa sauti kubwa.
Nina mke mzuri ninayempenda kwa moyo mmoja. Na ninamwamini.
Huwa kuna mioyo miwili, si ndio?
Kwa moyo mmoja. Kuna mwingine unakuta na miwili, mimi ninao mmoja.
Sawa.
Amen. Haleluya.
Amina.
Ni kweli kabisa kuna viwango vingine ambavyo Mungu anavitengeneza ndani ya moyo wa mtu. Leo niko kwenye viwango vingine tangu nimeanza kumtumikia Yesu Kristo. Watu wanapona na bado wanazidi kuokoka. Ufalme wa Mungu unazidi kujengwa kwa sababu tuko chini ya mpako wa mafuta ya Masihi wa Mungu, kuhani aliyoko hapa kwenye madhabahu hii. Hivyo umfurahie Mungu kwa wokovu alioutenda kwenye maisha yako. Na Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Baraka Emmanuel. Niko pale Ntobo Msalala, kama unaenda Kakora. Sasa iko hivi, mwezi wa kwanza mwaka jana nilipata changamoto kidogo, na changamoto yenyewe ilikuwa hivi. Pale Ntobo kuna mtu mmoja alikuwa anaabudu pale kanisani kwetu. Tukawa tumepishana pishana kama unavyojua tu watu akishashiba anaanza kuona kama vile mnaanza mkaendana endana, akaacha kusali na akainua vita upande wangu. Na alivyoinua vita alijaribu akawa ameshindwa, ikabidi aende kunishtaki sasa, akisema kwamba Baraka alichoma nyumba ya mizimu na mimi nitakuwa mashahidi wenu. Haleluya. Nitakuwa mashahidi wenu. Kwa hiyo kama mlikuwa mmeshindwa kumshtaki mchungaji Baraka wa Divine, mimi nitakuwa mashahidi wenu na nitasimama ili kusudi kama inawezekana kumfukuza mfukuze. Kweli ule mpango ukawa umekamilika. Baadaye kama tarehe 10 hivi nilipokea barua ya wito pale ofisini Ntobo. Kawa nimeenda tarehe 10 na maana barua aliandika tarehe 10 lakini nilitaka niende tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022. Nikawa nimempa taarifa baba. Nikamwambia baba, mimi huku kuna moja mbili. Akasema haina shida, wewe usiogope. Mimi huwa ni mwazi, kila kitu huwa napenda kuwa mtoto. Haleluya. Unajua hata kama umekuwa lakini wakati ujue kuna baba juu. Kwa hiyo nilimpa taarifa mapema kwamba nimeitwa ofisini kwa sababu hizi, akasema haina shida. Na ilipofika siku ya kwenda ofisini akawa amenipa maelekezo, nikafanya yale maelekezo kama alivyonielekeza. Wakati niko ofisini pale akaanza kuniuliza vipi, wanasemaje? Nikasema watu wamekaza, wanasema niondoke. Akasema wewe usiogope, kama wamesema uondoke wewe tulia, kama unajua, kama hujui, kama unaona, kama huoni. Basi pale baraza likaamua, maana alikuwepo mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti, mtemi, maana sisi tuko kijijini bado na watemi wapo, na kamati ya sungusungu, na basi na wazee maarufu. Kule kwetu tuna wazee maarufu, sijajua huku mnawaitaje. Kwa pale nilikuwa nimezungukwa na watu wengi na wachungaji wote ama viongozi wote wa dini, Romani, Waislamu walikuwepo pale. Kwa hiyo pale wale wote walikuwa wameshapeana nguvu kwa mzomea yule dogo. Na kweli pale ofisini sikupata nafasi ya kuzungumza kitu chochote. Walinishtaki pale, wakanisomea mashtaka na kuhukumiwa juu.
Bila kuulizwa mshtakiwa kwamba hiki kitu ulifanya ama hukufanya. Ilikuwa ni kusomewa mashtaka na kuhukumiwa. Ninachokikumbuka mtendaji wakati alisema kuanzia leo Baraka hauruhusiwi kuhubiri na hautakiwi kuishi hapa Ntobo. Tunapotoka tu hapa uondoke hapa. Na akamwambia mtendaji wa kijiji, huyu Baraka endapo atahubiri ama nitamuona naishi Ntobo tena, niwe nina barua yako mtendaji wa kijiji. Yeye yule bwana kaondoka. Nikampa taarifa mzee nikiwa pale pale ofisini kwamba wameamua hivi na hivi. Akasema wewe zinda, endelea kuzinda tu. Haleluya. Basi kikao kimeisha pale, kesho yake wakaitisha mkutano. Walikuwa na ajenda mbili, moja ya kujenga chuo cha manesi, ajenda ya pili ya mchungaji Baraka aliyetukana wazee na aliyechoma nyumba mizimu. Leo tumemnasa, tumemtimua. Kama unavyojua ukiwa sehemu ambao hawakupendi ni sawa na 2017 tulipataga msiba hapa kanisani kwetu, ikavuma kwamba askofu ndo amefariki. Watu wakawa wanapiga ngoma mitaani wanasema yule mwemezi amekufa, kumbe hajafa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwangu ile mwezi wa kwanza. Watu wakafurahi kweli, kila mtu akawa na furaha ya kwake, kwa sababu mimi huwa ni mpinzani kule. Na ile mwezi wa kwanza walipiga jembe kwamba wameleta mganga wa kienyeji. Sasa mganga amewaambia mvua ikinyesha wasiende shamba. Mimi nikakodi vyombo nikaenda center nikasema mvua ya mganga hainyeshi, na ikinyesha muende shamba, na itanyesha ya Mungu, na wiki hii hainyeshi, wiki ijayo mvua itanyesha, na ikinyesha tunaenda shamba, hakuna kufuata masharti ya mganga. Kwa hiyo nilikuwa na kesi mbili, ya kukiuka maadili ya kijiji kwa sababu wameitisha mganga, lakini pia ya kuchoma nyumba mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakawa wametangaza pale kijijini, nikamwambia mzee, hawa watu wameafikiana kubomoa nyumba. Akasema kwa ajili ya kubomoa nyumba toa ripoti kituoni. Nikatoa ripoti kituoni, kesi ikaendelea kituoni tu kule. Wakamuita mwenyekiti na wazee wote na viongozi wote wa kijiji, hawakuonekana. Haleluya, hawakuonekana pale ofisini. Alikuja mtu mmoja tu, naye saa 4, tuliitwa saa 2, akafika saa 4:30. Mwenyekiti akaambiwa umefanya makosa, kwa sababu mambo ya dini huwa yana sehemu zake. Sasa huyu Baraka kawakosea, huyu Baraka nyie ndio mmemkamata, huyu Baraka nyie ndio mmemhukumu. Wewe unaona utamtendea haki kweli? Wewe kama ulikosewa, si umesimama kwa niaba ya kijiji, mngekuja huku tukawaelekeza sehemu ya kwenda, mngepeleka mambo haya, nyie wote muende, mmoja ameshtaki, mwingine mshtakiwa. Sasa wewe uliyeharibiwa ndio mtoa hukumu. Kwa hiyo umekosea, huyu mchungaji ataanza kuhubiri kuanzia leo. Pigo la kwanza likawa hivyo. Haleluya. Basi nikarudi, ilikuwa Jumamosi, tumeitwa pale Jumapili, mimi nikatwanga fire. Nikamwambia mzee, wameniambia nipige kazi. Akasema piga kazi, wewe chapa kazi. Jumatatu yake tukaitana tena pale ofisini, wakasara. Nikamwambia mzee, mzee akasema tulia, nitumie mbinu fulani hivi. Haleluya. Kwa kuwa wanasikilizaga redio, mbinu najua wasije akasema mbinu ile nilipewa, wanajua wao mbinu ambao walipigiwa. Fire, fire, fire. Haleluya. Basi tumeenda na kesi ile, ilikuwa ni mtanange mkubwa sana. Ilikuwa ni kesi moja kubwa sana. Ila nachokikumbuka askofu aliniambia utakaa Ntobo na utahubiri injili hapo hapo Ntobo. Na ni kweli mpaka leo kesi ile ilizimika kwa namna ambayo mpaka leo mimi mwenyewe sielewi ilishaishaje. Kwa sababu wale watu walisema faini tu, maana baada ya kuomba msamaha wakasema faini yake ni 100,000. Tukasema haina shida, tutatoa hiyo 100,000. Baadaye walipokutana kule ofisini wakasema ana kiburi kwa sababu Mwemezi ana hera, basi na udogo amekuja kwa kiburi cha Mwemezi, hatutaki 100,000 yake, tunataka aondoke hapa Ntobo. Siku ya mkutano tumeenda pale, wakasema Baraka, kuanzia leo usihubiri injili, lakini utaishi Ntobo kwa sababu nchi ya Tanzania hairuhusu Mtanzania afukuzwe. Kwa hiyo utakaa tu Ntobo. Mimi nikatoa ripoti kwa mzee kwamba wamesema Ntobo niishi, ila siruhusiwi kuwa mchungaji tena. Askofu akaniambia hivi, aliyekutuma kuwa mchungaji ni mimi hapo. Yesu aliniambia na mimi nikakwambia. Kwa hiyo mimi ndo naruhusiwa kukutoa ama kukuweka. Wao si wamekubali uishi Ntobo? Nikasema ndio baba. Basi kama wamekubali uishi Ntobo na wamesema wanakupenda, basi hata mimi nakupenda, endelea kupiga kazi. Nikaendelea kupiga kazi, japo ilikuwa ni shughuli ngumu, kwa sababu wamesema endapo utasikika ama zetu ama zako. Mzee akaniambia mnoma, wewe si mnoma? Haya, jitoe kimasomaso sasa, nenda kahubiri. Atakaye kuja wa kwanza tunaanza naye huyo huyo. Na kweli nikaenda kuhubiri. Maana ilikuwa ni Jumatano siku ya mkutano. Alhamisi naenda kuhubiri. Kwa hata masaa 40 hajapita, wale watu wakasikia ninahubiri.
Nikahubiri, jioni akawa anajipanga kuja kunikamata, nikatoa taarifa tena. Aro, unaposikia kutoa taarifa, hata wewe hapa kuna mambo mengine ujue bado upo chini tu. Sawa sawa. Hata kama una upako sana, bado kuna vitu fulani na wewe uko chini tu. Mimi Baraka huwa najifunza kutoa taarifa. Mimi na mheshimiwa askofu naheshimu sana kwamba hiki kitu kiko juu yangu, natoa taarifa. Hata kama naweza, lakini kishakuwa ni kitu cha kutoa taarifa, natoa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi aliponiambia hubiri, nikahubiri. Jioni wanataka kuja kunikamata, nikampa taarifa. Nilipompa taarifa akasema tulia hapo hapo kanisani, kama kuna watu wawili watatu kanao hapo hapo. Anayeweza aje akukamate, kama wakishindwa basi ndio tumeshinda hivyo. Ikawa imepigwa simu kituoni wakawaambia wale viongozi, msimkamate huyo dogo, mkimkamata mtaanzisha kelele hapo Ntobo na hamtaiweza. Basi kesi ikawa imeisha hivyo, 100,000 haikutoka na injili inatwangwa mpaka leo. Haleluya! Kwa mimi namshukuru Mungu, wewe ushuhuda umenijengea nguvu ndani mwangu, lakini ukusaidie na wewe ukipata shida toa taarifa kwa Baba, lakini muamini Mungu kupitiliza pia. Sawa sawa, muamini Yesu kupitiliza. Changamoto zipo na zitaendelea kuwepo, na sisi tupo, tutaendelea kushinda kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Ngoja sasa niseme. Nilifika Ntobo mimi.
Hukufika?
Nilituma mtu.
Hapana.
Ngoja mimi nikwambie. Ukipata vita usihangaike.
Amen.
Kwa sababu mimi najua sheria za nchi. Sheria za nchi, ukishaokoka una imani yako, mtu hawezi kukutoa kwenye imani yako. Leo hata kama ulikuwa Muislamu ukaamua kuokoka, hakuna atakaye kulazimisha urudi kwenye Uislamu. Labda ukifa tu ndio atakugombea. Lakini kama bado uko hai utagangamara tu, mwisho atakuacha. Kesi ile iliisha nikiwa mimi ofisini pale. Sikutuma mtu, niliongea na mtendaji tu, nikamuuliza maswali mawili. We unamjua Mnoma? Hapana. Aliyempeleka hapo nani? Mimi. Wewe? Aha. Kwa hiyo unataka nini? Masuala ya imani hutaki kuyaingilia, achana naye. Kama mnataka njoo mnishtaki mimi, sio yule aliyekosea, mimi. Sasa wataweza kuja kunishtaki mimi? Wanaweza? Hawezi. Mimi mtu mdogo sana, lakini ninajua mahala pa kusimama. Mimi ninaye anayenisimamisha, si ndio? Simama hivyo hivyo. Tumemaliza. Msiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Shika maiki vizuri. Si unaona alikuwa anasikika mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Janet Sylvester, naishi Majengo.
Ongeza mama sauti, usiogope. Sawa.
Nakuja kutoa ushuhuda hapa Bwana alionitendea.
Ndio.
Nilikuja hapa kwa ajili ya kuombewa kazi, tulikuwa kule nipate kazi.
Wakati tukiwa kule.
Ndio. Ila nilikuwa na tatizo jingine, nilikuwa nasumbuliwa uzazi.
Ulikuwa unasumbuliwa na uzazi.
Ndio, nilikuwa nimezaa mtoto mmoja wa kike, nimekaa mpaka miaka 9
Miaka 9 hujampata mtoto.
sijapata mtoto mwingine. Nilivyokuja kuombewa kupata kazi, nilifika baba, uliniambia tupokea uzima.
Nilikwambia pokea uzima tu.
Sasa nikashangaa, pokea uzima, mbona hajaniuliza na shida gani? Basi nikawa nimeenda kuombewa na mashemasi nikatoka. Baada ya kutoka nafika tu nyumbani naambiwa kazi imepatikana.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Acha kabisa. Na mtoto?
Na mtoto akapatikana.
Na mimba siku hiyo hiyo. Huyu Yesu noma.
Namshukuru Bwana. Mtoto aliyepatikana ni huyu hapa.
Ni huyu hapa. Kwa hiyo siku zote ulikuwaga wapi?
Nilikuwa sijatoa ushuhuda baba.
Yaani ulikuwa umejificha humu?
Nilikuwa nimejificha humu.
Unaogopa ogopa tu kama kawaida yenu.
Ndio.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Richard.
Richard nani?
Richard Adolf.
Hilo jina limenishinda.
Namshukuru Mungu
Kwa hivyo ukapata kazi, ukapata na mtoto.
nikapata na mtoto wake.
Huyu Yesu ni mnoma ise.
Namshukuru Mungu.
Yesu ni wa kushangaza, si ndio?
Amina.
Miaka 9.
Ndio.
Kazi hana, mtoto hana.
Ndio.
Vyote alijibiwa siku hii, aliambiwa pokea. Sasa watu wengi hawajui maana ya pokea uzima. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao.
Tele.
Sasa unapoondoka na utele bado kuna kitu utabakiza. Wengine hawaamini, ndio maana wanachelewa. Amina. Na lingine.
Mungu, mwaka huu kabla hujaisha ulisema mwaka unaoenda kuja ni mwaka wa kutoboa. Nashukuru Mungu nimetoboa, nimepata mtaji.
Ametoboa, amepata nini?
Mtaji.
Basi imeisha hiyo.
Nashukuru Mungu nimekuja kutoa fungu la 10.
Amina, toa tu. Toa. Katoboa. Sasa wewe unasema sijui anatoboaje. Ndio hivyo hivyo kwa imani.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Na mimi nasimama mbele zenu na mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa mambo mengi sana anayoyatenda katika maisha yangu. Tangu nimekuja hapa, nilikuja nimekata tamaa, nimechoka sana. Yaani nilikuwa sina mwelekeo. Ila nilivyozidi kuja, maana nilianza kuja hapa naishi Kagongwa. Lakini nikajiuliza hivi nitakomaaje mimi nisimame vizuri? Ya kitu nilichokuwa nataka, nilikuwa nataka uzima na usikia kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuja na imani ya kupokea muujiza wangu, hata kama nishahangaika popote, nishateseka, lakini hapa ninapona. Na ni kweli nilipokuja, nilikuja sina kazi, hiyo nilishawahi kushuhudia, lakini nikapata kazi haraka haraka tu, ile kunigusa tu kusema pokea uzima, nikapata kazi. Nikaendelea hivyo hivyo, napata changamoto kwenda Kagongwa ni mbali sana. Ila Mungu saidia akawa ananitia nguvu, hata Jumatano nakuja hapa Majengo, mimi kwa sijajua zoni za huko kama zipo. Nakuja Majengo kwa mtu wa Mungu Ezekieli, ananiombea, ananielekeza, akanishauri akasema uje. Kweli nikazingatia yale maelekezo, nikaja huku karibu na yeye ili Jumatano niwe nafanyaje, naenda pale zoni, ananifundisha, ananielekeza. Sasa Mungu saidia kitu ambacho mimi kilikuwa kinaniuma sana, yani nilikuwa nakitamani sana kiendelee kuwa ndani yangu. Ilikuwa ni huduma ya uimbaji. Nilikuwa nimekata tamaa, siwezi kuomba nafasi ya kuimba. Ninaimba nyimbo ndani yangu nyingi sana, nasikia naimizwa urekodi, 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 lakini nakata tamaa tu, mimi naona sifai tu, ni vya wengine. Lakini nilivyozidi kuja, Mungu amenichochea hadi natamani kujiunga kwenye praise. Sasa nilikuwa nauliza utaratibu nifanyeje?
Amina. Wewe tulia tu.
Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, Mungu amenivusha na atazidi kunipigania.
Kaa utulie. Amina, amina. Mungu akubariki sana.